Nataka niwahakikishie jengo lile ni jipya na ni la kisasa kabisa. Kwanza niwaombe tuendelee kutunza miundombinu hii likiwemo jengo lile. Haitapendeza kwamba jengo lile muda wa kuhamia, baada ya siku tatu ukakuta vioo viko chini, kioo kimevunjwa, hatutafurahi hata kidogo. Naomba tulinde rasilimali zetu hizi na tuhakikishe kila mmoja ana uchungu wa kazi kubwa hii ambayo ameifanya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na mheshimiwa, kwenye ujenzi wa shule hizi, hizi gorofa hizi mwaka huu tunazo 21 katika awamu hii. Mwaka huu, mwaka jana tulifungua 9, mara hii tuko nazo 21. Kwenye staili hii ziko gorofa 3 na ziko gorofa 2. Na Mheshimiwa Rais ameshaniagiza na waziri wa elimu na katibu mkuu ameshafanya hiyo kazi. Mheshimiwa amekataa tusichukue kifaa chochote kikongwe ingia kwenye majengo haya. Tunayo haja na hoja wanakiwani kumuunga mkono Dr. Mwinyi. Kazi kubwa rais wetu anaifanya na kazi kubwa ya maendeleo. Na ukitaka kufanikiwa nchi yoyote duniani, ekeza kwenye elimu. Msingi wetu ni maendeleo, na maendeleo ya kwanza Kiwani lazima tusimame kwenye elimu. Tuache tofauti zetu, tuache misimamo ya vyama vyetu, tulenge kwenye maendeleo. Hakuna mtu ambaye atakuhitaji kama huna elimu huko mbele. Dunia inabadilika, tutakwenda, tuko kwenye sayansi na teknolojia. Teknolojia imebadilika sasa hivi. Lazima wanakiwani tuwasomeshe vijana wetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Tushirikiane, tushikamane, tutoe nguvu zetu. Wanakiwani wako wengi, Kiwani tuko wengi.
Tunayo magorofa 4 na mengine yanakuja, mpaka tuhakikishe Mwambe na Kiwani na vijiji vijani vyote vinaingia mkondo mmoja hapa Zanzibar, kama agizo la serikali, na wewe ndio mtendaji mkuu. Mheshimiwa, kuongezeka kwa miundombinu haya, kuongezeka kwa ajira mpya kumekuwa ni chachu ya ufaulu wa wanafunzi katika ngazi zote. Nataka nichukue fursa hii kuipongeza wilaya ya Mkoani. Wilaya ya Mkoani oye! Mheshimiwa, nikupe habari njema, wilaya ya Mkoani ndio inapeperusha bendera kwa matokeo haya ya darasa la 7 ambayo yametoka.
Skuli hii imejengwa na kampuni ya ujenzi inaitwa Mwinyi Building Contractors na kusimamiwa na wakala wa majengo ya serikali, na jumla ya fedha za mkataba na shilingi bilioni 6.2. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii ya ghorofa tatu yani G+3 ina madarasa 45. Awali 42, lakini kutokana na jiografia hapa kwenye basement tumeweza kupata madarasa matatu. Kuna vyoo 52, ofisi ya walimu, ukumbi wa mitihani, maabara 2, chumba cha kompyuta na maktaba.